Msitu wa Upper Imenti eneo la Ruiri wamemtaka waziri wa misitu na mazingira Soipan Tuya kuzuru msitu huo ili kuona juhudi walizofanya katika kuboresha msitu huo. Pia wamemtaka kuondoa marufuku aliyoweka kwa wakazi katika msitu huo. Wananchi hao ambao wamekuwa wakilima katika msitu huo huku wakiutunza wamesema juhudi zao za kuutunza msitu huo zimepuuzwa na serikali licha ya kupanda miche zaidi ya milioni 1. Wamesema wanahofia zaidi ya miti milioni 1.5 waliopanda wakati mvua inanyesha inaweza kukauka baada ya kupigwa marufuku kuingia msituni humo.
Tuliambiwa tutoke kwa msitu na bila kujua ama bila kujiulizwa. So venye tulitoka kwa msitu ukiingia saa hii, kwa sababu hatukulimia ile chakula imepotelea huko, ile miti imefunikwa na kwekwe. Kwa hivyo we cannot meet ile target ya 15 billion hata tukienda wapi ama tufanye nini, not unless tulimie hiyo miti mwenye tumepanda, kwa sababu huwezi panda mti na uende uache mti kwa kichaka uamini ati ule mti utakuwa, hautakuwa na utatoka mahali huko.
Sasa ile shida tuko nayo kwa hii hapa Imenti na Lower Imenti ni kwamba tuliambiwa tusimame, tusikuje kupalilia hiyo miti na hatutaki kuona ikikauka. Hata tulikuwa tumepanda chakula na wakati tuliambiwa tusiingie kwa msitu tulitii. Sasa hivi watu wanavuna, lakini sisi tuko na shida na njaa. Kwa hivyo tunaomba wakati serikali inapanga mikakati ya kupeana msaada ipie members wetu. Tuko na members zaidi ya 10,000 wenye saa hii hawana kitu ya kufanya.
Naam, mtazamaji.